Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa kwa Juma Lokole maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameiposti hii voice ya huyu mdada.
Juma, unajua mimi nina jambo langu nafanya kama kutaka kuzimia. Niulize nini sasa? Hivi Juma, yule Pacome yule na yule Nai, mbona watu wote wanafanana vichwa sawa? Unajua hawaendani, wamekuwa kama ndugu wa nje. Yani kama hivi baba amefariki afu uambiwe pale baba yako alizaa nje, yani mpango wa nje. Mimi naona hata hawaendani, wamekaa kama kaka na dada. Lakini yote 9 10, Juma, yule Wema hamuoni Pacome? Unajua nimekaa na mwangalia Wema Pacome. Hivi Wema anashindwa kupata hata jambo lake la mwisho la kufungia mwaka, akawa na ule Pacome, akapata hata chuo chake, akaachana na lile gari lake la kuendea la msiba lile. Yule Whozu na Wema hawaendani. Yaani Whozu sasa ndo atakiwa awe na Nai. Si umenielewa? Sababu Whozu ana dread, Nai ana kipara, akija kuchanganya na wigi la Ankoti, mambo yanaendana. Hebu fanya kwanza. Mambo mimi roho inaniuma. Wema uchaguzi utaisha, ushanielewa. Pacome atamkosa na ligi pia itaisha. Mimi kuumia moyo jamani, hapana jamani. Wema afanye jambo na Pacome.
So baada ya kuwa amesema hivyo, Juma Lokole akaja akasema, he jamani, mambo ya kutaka umbea wa kulipia haya, nimekutana na hii voice. Kumbe huyu alinitumia voice hii muda mrefu. He, nimekuja kucheka walai, watu wana maneno. Mimi nasema mwacheni Wema na Whozu, wataoana na wanaendana. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amesema hivyo, maoni ya watu ni mengi. Kama huyu hapa anasema, ila kama kaongea ukweli vile. Huyu akaja akasema yani hajakosea. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Whozu na ni gari la msiba. Huyu akaja akasema gari ya CCM. Kwa sababu kwamba Aisha, nguvu ya kucheka kwa nguvu unayo, mashallah, ila pazia mpya ndio huna. Huyu akaja akasema kwamba ndugu wa nje watu wana maneno. Huyu akaja akasema nacheka jamani kama mazuri. Huyu akaja akasema hawa ndio wanafanya mirungi ifungiwe. Huyu akaja akasema wameendana vizuri tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimecheka jamani du, kwa sababu kwamba Beatrice nguvu ya kucheka kwa nguvu unayo, mashallah, ila pazia mpya huna. Huyu akaja akasema ila watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba kaongea ukweli, kwa sababu kwamba kwani Pacome ndio mwanaume mtamu Dar es Salaam peke yake au ndio au mbona sielewi vijuso. Huyu akaja akasema kwamba wigi la Uncle T, akacheka. Huyu akasema kwamba kwani Whozu sio mtu jamani, kwa sababu kwamba ila watu wana maneno da, nimecheka kweli kweli. Walahi dunia ina vituko sana jamani. Kwa nini asingesema bunge litaisha bila Wema Sepetu kupata hata mbunge mmoja? Uchaguzi sio Pacome bwana, mbunge. Huyu akaja akasema kwamba kumbe kuna mtu ni gari la msiba jamani. Huyu akaja akasema mbona gari la msiba? Kwa sababu kwamba kweli hawaendani. By the way, watu wanachanganya hapa, wanahisi kwamba gari la msiba ambalo huyu mwanamke kaliongelea ni Whozu, lakini alikuwa anaongelea gari ambalo Wema Sepetu yuko nalo, lile ambalo anafanyia campaign, ndo ameliita kama gari la msiba. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba kweli hawaendani. Huyu akasema kwamba Wema sina wasiwasi naye, ila Pacome atakubali. Kwa sababu kwamba hii nchi jamani, free pole pole. Huyu akasema kwamba ameongea ukweli. Da, Tanzania wanaweza kukupangia mume hata mume mwenyewe hakutaki.